Mimi nakufahamu kwa majina yako yote kamili. Natamani mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi Masanja TV akufahamu, nipo na Prophet nani na kutokea katika huduma ipi?
Yes, uko na Prophet Jackson kwa jina maarufu kama Mzee wa Imani. Tuko hapa Kijitonyama Eco Motel, ndipo tunapofanyia huduma zetu. Kwa hiyo napenda kukaribisha wewe mwanamke, wewe kijana, wewe baba katika service yetu hapa Kijitonyama ili upate maombi, kwa sababu tunaamini kabisa kwamba katika maombi yote yanawezekana.
Imekuwa ni huduma ambayo imeanza hivi karibuni, lakini ikiwa na moto wa hatari. Mengi makubwa ambayo Mungu anakutumia kuyatenda kwenye madhabahu yake yamedhihirika kwa watu mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam, na tunategemea kuwa makubwa zaidi ndani ya Tanzania. Tupe changamoto za mwanzo wa kuanza, lakini hapo ulipofikia, na una mategemeo gani ndani ya industry ya Injili hapa nchini Tanzania?
Mimi nina mategemeo makubwa kuwafikia vijana hasa katika swala la kiroho. Mimi kama mbeba maono na mtumishi wa Mungu, hasa mtumishi kijana, nina maono makubwa sana ya kuwafikia vijana wenzangu, kwa sababu ninaamini vijana wana nguvu nyingi sana. Na nilipoanza huduma hii, changamoto ni nyingi sana. Kwanza, namna nilivyoanza huduma hii, kwanza nilikuwa sina kipato chochote na sikuamini kwamba nitafikia mahali hapa, lakini kwa sababu ya uwezo wa Mungu na kwa sababu ya kumtegemea Mungu nimeweza kuyafikisha yale malengo yangu ambayo Mungu ameweka ndani yangu. Kwa hiyo ninawakaribisha sana nyinyi vijana wenzangu na watumishi wa Mungu ambao mko ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na mahali pengine popote katika mji wa maombi.
Sawa. Karama ya kinabii imekuwa ni karama ambayo sasa hivi inatumika sana. Mungu anawatumia manabii kwa kipindi hichi, na ni moja kati ya karama ambayo imezua sintofahamu nyingi sana mtaani. Na kutokana na yale ambayo yanaendelea makanisani, hususan kwenye makanisa ya kinabii, kuwepo kwa wimbi la manabii ambao hawafuati misingi ya neno la Mungu. Wewe kama nabii, kutokana na changamoto hii ambayo tayari ipo kwenye ulimwengu wa kinabii ama ulimwengu wa huduma ya kinabii, unalizungumziaje hili na umejiweka katika position gani kuepukana na haya ambayo yanaendelea?
Mimi nafikiri sana kwamba tunatakiwa sisi kama watu wa Mungu, hakuna mtu ambaye hamtaki Mungu. Kipindi hiki ni kipindi cha uovu, na sasa hivi kila mtu anaweza kujiita nabii. Kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba tunatakiwa sisi wenyewe tumjue Mungu na tusome neno la Mungu kwa wingi, kwa sababu ukisoma neno la Mungu kwa wingi utawajua hao manabii wa uongo. Kwa mfano sasa hivi kuna manabii wanauza mafuta, kuna wengine wanauza maji, kuna wengine wanauza vitambaa. Ukiangalia kwenye Biblia hiyo haipo. Hiyo haipo kabisa. Lakini wewe mwenyewe ukitafuta namna kumjua Mungu kwa undani na kumjua Mungu kwa undani, hutamjua Mungu kwa undani ukiwa nje. Utamjua Mungu kwa undani ukiwa unasoma neno la Mungu na unamtafuta Mungu wakati wote. Na ukimjua Mungu, mimi naamini hayo yote utawafahamu kwamba huyu ni nabii wa uongo ama ni nabii wa kweli. Siwezi kuzungumzia sana kwa habari ya manabii kwa sababu sasa hivi kama unavyosema watu wana mambo mengi. Watu wanafanya biashara katika mambo ya Mungu. Watu hawana hofu ya Mungu. Kwa hiyo ninachoweza kuzungumza, kila mmoja anatakiwa awe ni mtu wa kusoma neno la Mungu.
Sawa, tunaelekea kwenye kongamano kubwa sana la kusifu na kuabudu. Na tegemea una jambo kubwa la kuambia watazamaji wa Masanja TV kuhusiana na hili ambalo linaenda kutokea muda ambao tuliotarajia, na mengi mazuri ambayo tunatamani kupata kutokea katika huduma hii yanaenda kupatikana. Unaweza kutuambia kongamano litafanyika lini, mahali ni wapi, ni kina nani na kina nani ambao watakuwa ni wahusika ama wenyeji wetu ambao tutawakuta kwenye kongamano hilo?
Huwa ninaamini sana katika swala la kuabudu, Mungu huwa anashuka na Mungu huwa anatembea kuponya watu wake. Kwa hiyo kongamano hili tumekusudia kulifanya mwezi wa 11 mwaka huu. Ila tarehe bado hatujapanga, na wanenaji wetu katika ile kongamano sio mwingine atakuwa mtumishi wa Mungu Dr. Livingstone Banjagala kutoka pale Uganda, na tutakuwa na mtumishi wa Mungu Apostle John Sakalala from Uganda na waimbaji mbalimbali, tukiwepo na dada Natasha na waimbaji mbalimbali Pendo Nkone na wengine wengi. Kwa hiyo na tutakuwa na wahubiri wengine kama mtumishi wa Mungu Dastan Maboya pamoja na Daniel Mgogo. Kwa hiyo tunategemea kuwa na kongamano kubwa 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 la kumsifu Mungu na kumwabudu, kwa sababu Mungu wetu anaishi katika sifa na Mungu wetu huwa anateremka katika sifa. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha wakazi wote wa jiji la Dar es Salaam na wengine ambao wako nje ya Dar es Salaam, tuje tumsifu Mungu hapa Kijitonyama Eco Motel, ndani ya mji wa maombi. Karibu sana.
Sawa. Tusitegemee mafunuo yoyote ya kutumia kitu chochote kile kama nyenzo ya kufikisha upako kwa watu ama kwa waumini ambao watafika madhabahuni hapa. Kama ulivyosema, wapo watu ambao wanatumia nyenzo mbalimbali katika kufikisha upako wao. Tusitegemee kutokea kwako hayo ambayo tunayaona kwa watu.
Msitegemee, kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba Mungu anatembea katika neno na Mungu huwa hasaidiwi kazi. Ukimwona mtu yeyote anatumia mafuta, huyu anamsaidia Mungu. Mungu hasaidiwi kazi. Kwa hiyo ukitembea na neno la Mungu, neno la Mungu ndio kila kitu. Neno la Mungu ndio ufunguo. Ndicho ambacho naweza kusema.
Watu ambao wanasema huduma hazijawafanikisha kutengeneza pesa, kwa hiyo wameamua kushifti kuelekea kwenye siasa. Kuna ukweli wote kuhusiana na hilo?
Ndio maana nimetangulia kusema kwamba kila mtu ana mtazamo wake na kila mtu ana maono yake. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Mungu wetu ni Mungu mtoshelevu sana. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi wa Mungu, yani wewe uko juu ya vitu vyote, uko juu ya mwanasiasa, uko juu ya rais, uko juu ya kila kitu. Kwa hiyo ukimwona mtumishi wa Mungu yoyote anatoka kwenye madhabahu anakwenda kunyang'anyia kinyang'anyiro cha nafasi yote, huyo mtu kwanza haiamini kazi ambayo Mungu amempatia.
Tofauti yako wewe ipi, wewe na manabii wengine?
Tofauti yangu mimi huwa ninaamini kwamba Mungu ni Mungu mtoshelevu, na Mungu huwa akikutuma anakupa pia na mahitaji yako. Sasa hivi kama ulivyotangulia kusema kwamba watu wengi wanafanya biashara kwa kutumia kazi ya Mungu, jina la Yesu. Tofauti yangu mimi na wengine, mimi Yesu namweka mbele kuliko vitu vingine vyovyote, kwa sababu Mungu akikupa huduma atakupa na mahitaji yako na atakupa na ile haja ya moyo wako. Kwa hiyo ninachoweza kusema kama mtumishi wa Mungu kwamba kama mimi Jackson mzee wa imani, ninamwamini Mungu kwamba ukimtumikia Mungu, Mungu atakupa haja na yale mambo ambayo ulikuwa unayatarajia kwa muda mrefu atakupatia.
Una lolote la kuambia vijana ambao labda wanahisi kutumika katika umri wa ujana wao ni changamoto na bado wanaamini kuendelea kuspend umri wao kwenye masuala ya dhambi na kuachana na huduma? Una nini la kuambia kama nabii kijana?
Ninachoweza kuambia kwamba hakuna njia mbadala nje ya Yesu. Mafanikio yanapatikana ndani ya Yesu. Ukiwa katika mambo ya duniani utachelewa sana. Huko duniani hamna kitu. Unaona? Kwa hiyo ukikaa ndani ya Kristo, kwa Yesu kunalipa. Watu wanakuambia bwana ulokole ni ushamba au kuokoka kijana wewe ni mshamba, lakini nataka nikwambie kijana mwenzangu kwamba kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kuna kila kitu. Na vijana wengi huwa wanaamini sana katika masuala ya kupiga story tu mitaani. Tujishughulishe, tufanye kazi kwa bidii na tumtafute Mungu kwa bidii. Ukimtafuta Mungu kwa bidii, hayo yote yanawezekana. Mungu hambariki mtu mvivu hata siku moja. Mungu hawezi kumbariki mtu ambaye anakaa tu anapiga story. Kwa hiyo Mungu anambariki mtu ambaye anafanya kazi kwa bidii. Nikushukuru sana wewe ambaye umenisikiliza na nakuombea baraka za Mungu katika maisha yako. Chochote ambacho kimefunga maisha yako, Mungu akakifungue, na Mungu akakuunganisha na watu ambao wana majibu ya maisha yako. Sio kila mmoja anaweza kuwa na majibu ya maisha yako. Ni maombi yangu kabla ya mwaka 2020 kuisha, Mungu akukutanishe na muujiza wako katika jina la Yesu. Amen.
Mkuu wa Chuo cha Afya Bulongwa Health Sciences Institute chenye usajili wa namba REG/HAS/053 kinachotambuliwa na NACTE, TNMC na Wizara ya Afya, anaotangazia kuwa udahili wa masomo kwa mwaka 2020-2021 sasa umefunguliwa katika kozi za Ordinary Diploma in Clinical Dentistry kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Clinical Medicine kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Ordinary Diploma in Nursing and Midwifery kwa miaka 3, mwombaji awe na ufaulu wa alama D katika masomo manne yakiwemo biolojia, fizikia na kemia. Upgrading Diploma in Clinical Medicine kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Clinical Assistant na Upgrading Diploma in Nursing Midwife kwa mwaka mmoja, mwombaji awe amehitimu NTA Level 5 Certificate in Nursing Midwifery. Ada ni shilingi 1,600,000 kwa mwaka. Ada yetu ni nafuu na inalipwa mara nne kwa mwaka. Maombi yatumwe moja kwa moja chuoni au kupitia tovuti ya chuo www.bhsi.ac.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0715211776 Admission Officer na 0784443253 mkuu wa chuo na 0752691481 Academic Officer. Chuo kipo mkoa wa Njombe, wilaya Makete, kilomita 20 kutoka Makete mjini. Mazingira ni bora na mazuri kwa kujifunzia. Wote mnakaribishwa.